Mtazamaji wetu wa runinga yetu ya Hope Channel Kenya, leo hii tunakukaribisha katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia, na tunapenda kukutangazia kwamba tumeingia katika robo mpya na somo mpya. Kumbuka kwamba robo iliyopita yote, miezi mitatu, tulijadilia kuhusu ama kuhusiana na jinsi tunaweza tafsiri Biblia. Wapendwa, ni mambo mengi mazuri ya ajabu tuliyasoma. Sasa hivi tunaingia katika mada tofauti. Kwa miezi mitatu tutakuwa tunaongea juu ya kitu tofauti, nacho ni mambo makubwa yanayohusiana na kazi tuliyotumwa na Kristo, na kazi hii ni ya kuwa mashahidi wake. Na katika kota nzima tutaongea juu ya huu ushahidi, na haswa katika kuhusika katika kazi ya Mungu na raha iliyoko kuwaleta watu kwa Kristo, ama raha iliyoko kutoa maneno haya kwa watu wapendwa wetu ambao hawajamsikia ama wamemsikia ndio, lakini kuwahimiza ili wakapate kumuelewa Kristo zaidi na kurudi karibu, kuja karibu na kiti chake cha enzi. Kabla tuanze kipindi chetu, nikubali nifanye ombi ili tuanze kipindi chetu. Tuombe. Mtakatifu Baba wetu, muumba wetu wa mbingu na nchi, leo hii na hata milele jina lako litukuzwe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kutupa nafasi. Miezi mitatu umetuelekeza tukaelewa mambo mazuri ya ajabu ambayo iko katika neno lako. Na sasa leo pia tunakaa hapa ama tunaketi katika viti hivi tukikuomba Mungu wetu ukatusamehe dhambi na makosa yetu, na tukikuomba Mungu wetu ukaelekeze mioyo yetu na vinywa vyetu vikanene yale yapasayo, na yote tutakayosema yakakutukuze wewe, ukanene kupitia kwetu, neno lako likafikie nyoyo ulizotayarisha na wakaelewe kupitia kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Asante Baba wetu, tunaomba haya yote tukiamini utatufanyia katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen.
Amen. Asante. Mtazamaji, ninaye mwalimu na ni swahiba wangu, rafiki wangu, Mchungaji Charles Begi Nyamwega. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante sana mtazamaji mpendwa unayependa kipindi chako cha uchambuzi wa Biblia. Nina furaha tele kuweza kukaribisha ili uweze kuandamana nasi tunapojadiliana neno la Mungu na ili uweze kubarikiwa. Karibuni sana.
Asante. Mimi naitwa Peter Sitati, na mtazamaji, nipate kukueleza tu kwamba leo hii tunaposikiza kipindi ama tunapotizama kipindi hiki, asubuhi pia tutakuwa na nafasi ya kukitizama kipindi hiki hiki bado, lakini tukiwa na walimu tofauti, nao watakuwa pia na nafasi ya kujibu maswali yako ibuka ambayo utakuwa pengine umeyatafakaria ama katika kuelewa kwako unataka kuchangia. Asubuhi saa 3 kamili siku ya Sabato ndipo tutaweza kujibu maswali yako. Hatusemi leo si Sabato, tayari masaa ya Sabato imeingia. Sasa alafu pia tutakuwa na nafasi yako wewe kujibu maswali. Unaweza enda Facebook, unaweza tuma ujumbe mfupi kwenye simu ya runinga unayoona kwenye simu ya rununu unayoona kwa runinga yako, ama unaweza enda Twitter ama kokote tu kule utatupata sisi. Na wote ambao wanataka kutizama kipindi hiki moja kwa moja asubuhi tutakuwa kwa unaweza enda kwa hck.co.ke, hapo utatupata live. Na najua kwamba pia tunang'ang'ana pia tuweke Facebook live. Nafikiri ikiwa itawezekana pia tutakutangazia asubuhi. Mwalimu Charles Begi Nyamwega. Sasa swali tunalojiuliza ni hili, mbona tushuhudie? Tumepewa aya ya Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 3 na wa 4. Nikubali nisome aya hii. Mtazamaji, mtanisamehe kidogo, sauti yangu nilikuwa mgonjwa mgonjwa kidogo, sauti imepotea, lakini ninaamini kwamba ile iko itaweza fanyika. Timotheo wa kwanza 2:3 inasema, hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Unajua kuna mambo mengine unasoma kwa Biblia, aya zingine zinakaa mwalimu kama ni rahisi tu, lakini ukiangalia kiundani ni mambo mazito, ni mambo yenye uwezo mkubwa, kwamba nia ya Mwenyezi Mungu ni watu wote wapate kuokolewa. Ndio maana hata kurudi kwake Yesu mara ya pili kunacheleweshwa, ili hata mtu mmoja asipate nafasi ya kusema sikusikia.
Yeah.
Kila mtu siku hiyo atasema ni kweli, Nilisikia. Ndio maana Mwenyezi Mungu ana kusudi kubwa. Sasa mwalimu, sasa nauliza, katika mazingira hayo ina maana kwamba sasa mbona mimi niende nje kushuhudia?
Asante sana mwenyekiti na mwalimu mwenzangu. Lesson hii pia itakuwa ni lesson ya maana sana, maana inahusu kazi yetu kama Wakristo ama huduma yetu. Na pia tumeona kichwa cha lesson ya kuota hii ni kufanya marafiki kwa Mungu.
Ndio.
Na kwa nini tufanye marafiki kwa Mungu? Ni kwa sababu baada ya dhambi kuingia, wanadamu waligeuka kuwa maadui wa Mungu. Ndio naona hata Adamu anakimbia, anamtoroka Mungu. Kwa hivyo huduma ya kuweza kuwapatanisha, kuweza kuwajulisha watu kuhusu upendo wa Mungu na kuweza kuwarudisha waweze kurudi kuwa marafiki wa Mungu.
Ndio.
Maana Kristo Yesu, unaposoma ile andiko ambao umesoma ukielekea chini kidogo inasema na Mungu ni mmoja, na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Ndio. Ni mwanadamu Kristo Yesu. Ndio.
Kwa nini upatanishi uweze kuja?
Aha.
Upatanishi unakuja kwa wale ambao wamekuwa ni maadui. Kwa hivyo dhambi ilifanya mwanadamu aweze kuwa adui wa Mungu.
Adui wa Mungu, ndio.
Na kwa sababu Kristo Yesu amekuja akafa msalabani, na kupitia kwa damu yake tunapatanishwa na Mungu, tunakuwa marafiki wa Mungu.
Ndio.
Lakini mpaka mtu amwamini Yesu Kristo ndio aweze kupatanishwa, aweze kuwa rafiki wa Yesu. Na Yesu amekuja akaweza kufanya hiyo kazi. Sasa imebakia sisi kuweza kufanya hiyo kazi ya kuweza kuwapatanisha maadui waweze kuwa marafiki wa Mungu. Na kwa sababu hiyo ndio sababu tushuhudie.
Aha. Ndio.
Sasa hii nimejibu swali kwamba kwa nini tushuhudie? Kwa sababu Mungu hutaka watu wote waweze kuokolewa, na sisi ndio wale ambao ni maachenti wa kuweza kuwaleta kwa Yesu Kristo.
Unajua unavyosema mwalimu, ni kweli kwamba Yesu kazi yake haswa aliyokuja kuifanya duniani ni kupatanisha watu.
Yes.
Sasa ina maana kwamba kama sisi ni wafuasi wake lazima tufanye alichokifanya yeye.
Alichokifanya yeye.
Amina. Alafu mwalimu, pengine tupate kuelewa tu kwamba yule anayetutuma kwenda kupatanisha watu neema yake haihesabiki. Rehema zake hatuwezi kuzipima kwa kilo, kwa sababu hata kilo yenyewe itasimama wapi ndio ipime?
Asipimiki.
Hazipimiki.
Yes.
Upendo alionao kwetu hauwezi tajwa hata na kinywa cha mwanadamu ukaeleweka.
Wanaimba waweza kwenda juu sana, chini sana, nyuma sana, mbele sana. Yaani kwa hivyo hakuna kiwango.
Sasa alafu na uwezo wake sasa pia ni mkuu.
Ni mkuu.
Na huyo huyo ndiye anasema Begi Nyamwegi Charles, nenda. Sasa kama yeye ndiye ameniambia niende, sina maana uwezo wote ninao. Unajua Yesu alisema nimepewa mamlaka yote.
Mamlaka yote.
Shida yetu ni nini mwalimu? What is our problem?
Shida kubwa ni kwamba mwalimu, tutakapoamua sisi wenyewe kutambua upendo huu, kiwango cha upendo wa Mungu na neema yake, na upendo huu utatubidisha, utatusukuma, yani tunasema Kiswahili kwamba utatulazimisha kuweza kwenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Si ile lazima ya ubaya, kwamba kuna msukumo fulani ambao unapata kutokana na ule uzuri umeona wa Mungu, mpaka unaona kwamba kwa sababu ya upendo wake, this is the reason why I should witness, kwa sababu amenifanyia makuu ambao mimi mwenyewe singejifanyia.
Ndio.
That is why unakuta kwamba mzazi akuwa mwenye upendo sana, anawajali watoto wake, watoto wake wanabidishwa, they are compelled to love their parents because they love them.
Ndio.
Kwa sababu ya upendo wa Mungu, neema yake ya ajabu inatufanya na sisi tuweze kuwa kwamba tuna deni la kuweza kuwashuhudia wengine.
Kweli. Sasa hapo kwa deni hapo mwalimu, najua ni kweli kwamba tukiangalia tuseme Mungu hatuwezi mlipa yale ametutendea, hakuna malipo tunaweza mpa isipokuwa tu kujisalimisha kwake, ndio tu malipo ambaye yeye anataka.
Yes.
Anasema jisalimishe kwangu, alafu tukubali kutumika katika kazi yake.
Kutumika na yeye.
Sasa mwalimu, tunakuta hivi kwamba Yesu alipeana nafasi ya watu kupata wokovu.
Sasa na sisi pia mwalimu, unajua pia sisi kwanza nafikiri tuongee juu ya Yesu kupeana nafasi, alafu pia tuongee juu ya na sisi tunastahili kupeana hiyo nafasi ya wokovu vipi. Endelea mwalimu.
Asante sana. Unapoangalia mwalimu, ni kwamba kuna sehemu nyingi Mungu amejifunua kama njia moja ya kutaka watu wake waweze kumjua kupitia kwa maumbile.
Ndio.
Unapoangalia vitu, kwa mfano mtu mmoja niuliza swali, mchungaji, unapoenda unakupanda mahindi, baada ya siku mbili unakuta kamechomoka kidogo, kametoa tawi moja, kamechibuka, alafu kesho yako unakuta kametoa la pili, la tatu na kuendelea.
Kamechipuka. Ilikuwa hadithi ya Yesu hiyo.
Lakini ukikaa hapo hauwezi kuona hiyo kile kinachofanyika. So kuna nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi katika maumbile ya dunia.
Unashindwa. Amina.
Unaona mtu, wewe kidogo ulikuwa tumboni mwa mama yako, ulikuwa hata ujijui. Saa hiyo unajijua ni mzee ambao kuna watoto na umekuwa mkubwa, umezeeka.
Nilitoka. Ndio.
Saa hiyo ulikuwa na nywele imejaa mpaka huko mbele, angalia sasa imeanza kuwa nyeupe.
Sasa angalia sasa.
Maajabu ya Mungu. Kwa hivyo Mungu amejifunua katika maumbile na pia kupitia kwa huruma zake kila siku, kila siku.
Kweli.
Kuna wakati mmoja jamaa mmoja alipita mahali kulikuwa na shimo kubwa sana la maji. Alikuwa ni mlevi. Asubuhi kurudi kuangalia mahali alipita, aliokoka, alisema huyu ni Mungu, huyu ni Mungu.
Aki.
Inaitwa God's providence. Huruma zake na upendo wa Mungu unamfanya mtu aweze kuokoka.
Ndio.
Na zaidi sana pia Mungu ametoa nafasi ya wokovu kupitia kwa kumtuma Yesu Kristo, mwanawe pekee, ambaye yeye ni tunasema kwamba yeye tayari anaonesha upendo wa Mungu. Na kwa sababu hiyo tunapomwangalia Yesu vile alivyojitoa akaweza kutufilia msalabani, Mungu ametoa nafasi ya kuweza kumjua.
Ndio.
Maana Yesu amekuwa ufunuo wa Mungu kwetu, amekuwa ufunuo wa upendo wa Mungu kwetu.
Kwa haya maneno unasema mwalimu, unajua kwamba kama kuna kitu ambacho kinastahiki, ambacho kinatakikana katika dunia ya leo kwa sasa ni ukweli, na huu ukweli unatokana na maandiko.
Kweli.
Sasa jambo kuu ni kwamba Mungu anataka sisi tuwe mashahidi, kwa sababu atakaporudi hakuna mtu atasema kwamba sikupata nafasi ya kusikia.
Yes.
Ndio maana anasema katika Mathayo 24:14 anasema na neno hili litahubiriwa ulimwenguni mote, alafu ule mwisho utafika.
Mungu ni kwa mfike. Liweze kuwa ushuhuda.
Ushahidi.
Yaani niweze kushuhudia. Yes.
Alafu ndio ule mwisho ufike.
Ufike.
Sasa ina maana kwamba ili neno hili lifike dunia nzima, Mungu hawezi fanya muujiza ati neno litoke juu. Mungu ametayarisha wanadamu akiwemo wewe na mimi ili tupate kufanya nini?
Na mtazamaji pamoja na
Na mtazamaji ili apate kueneza neno hili likawafikie wale ambao hawajamjua, wakatoke katika kufanya uamuzi kutoka katika giza kuja katika mwangaza.
Yes.
Lakini point kubwa pia ni hii. Ili mimi nikaweze kuwa yule ambaye anatoa neno hili, ambaye ni shahidi. Mungu mwenyewe anapeana nafasi, anatengeneza ile tunaita opportunities, anatengeneza nafasi ya sisi kuweza kushuhudia. Lakini anapotengeneza nafasi hii, lazima pia kwamba tujitayarishe ili nafasi ikipatikana tunaweza nini? Tumika. Yesu alipeana nafasi mwalimu. Ukiangalia kulikuwa na mama mmoja, ukisoma katika Yohana 4, mama mmoja Msamaria.
Samaria
Yesu anaenda hapo, kulikuwa na ile dimbwi la maji,
na Yakobo, kisima cha Yakobo.
kisima cha Yakobo, samahani, si dimbwi haswa, kisima cha Yakobo.
Yes.
Alafu ni saa 6 mchana, na kule unajua saa 6 jua, unajua jua ya kule ni kama tatu.
Kule ni desert.
Si jua moja tu, ni jua kama tatu, inamulika kumulika. Sasa saa 6 hakuna mtu kutoka nje. Lakini huyu mama kwa sababu ya aibu ya mambo ambayo ameyafanya katika dunia, na unajua watu wengi kwa sababu ya makosa yake wanamsimanga, hawezi enda mbele ya watu, especially wanawake wenzake.
Especially wanawake.
Lakini Yesu hayuko hivyo. Yesu anapeana nafasi, huyu mama wanakutana, anamuongelesha, anamuelekeza katika ile kweli. Ikifika sasa hiyo 4 mstari wa 38 Yohana, huyu mama ameleta watu wengine, amekuwa shahidi tayari.
Amekuwa shahidi.
Amekuwa shahidi, amenini? Ameleta watu. Alafu watu wakasema, hatuamini kwa sababu ulituita hapa. Tunaamini kwa sababu tumemsikia.
Wenyewe na tumeona.
Ukisoma Marko 1:21, Yesu alienda kwa mama mmoja ambaye ni mkwewe Petro.
Huyu mama alikuwa mgonjwa, akamponya. Alipomponya hivi, huyu mama akaanza ku
Akaingia jikoni.
Sasa tunaona kwamba Yesu alipeana nafasi.
Yeah.
Na jambo ambalo mimi huona likiwa ngumu kidogo ni sisi kupeana nafasi kwa watu ili wapate wokovu.
Na sababu kubwa, mwalimu, samahani, ya kutochukua nafasi yetu hii ya kuweza kushuhudia ni kwa sababu mara nyingi unagundua kwamba wengi wetu hatujachukua ama hatujajitoa kikamilifu, that commitment kwa Yesu Kristo, ili kusudi kupitia kwa Roho Mtakatifu tuweze kuwa na ujasiri wa kuweza kwenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo the moment tutakapokuwa na ule uzoefu na Yesu Kristo, tutakuwa mashahidi waaminifu. We must have that experience ili tuweze kutoka na sisi tuweze kuwa kama mnyororo.
Ndio.
Unajua mnyororo inashikana. Mungu angetuma malaika wamalize kazi ya kuhubiri injili mara moja, lakini anaona ni vizuri aweze kutuhusisha ili na sisi tuweze kumtambua na zaidi sana na sisi tuweze kuimarika kiroho kupitia kwa kujizoesha na Yesu Kristo. Kwa hivyo nafasi ambayo tumepewa pia ni faida kwetu kama vile ni faida kwa wengine.
Kweli. Unajua mwalimu, kwa kumaliza tunajua tumekaa mahali sehemu moja kwa muda, lakini nafikiri ndio jambo lililokuwa hapa kwamba unakuta kwamba Yesu ndiye taa, mimi ndiye mbeba taa.
Yes. La muhimu.
Sasa mimi ninaenda kama ni mbeba taa ili niitoe taa hii nje.
Yeah.
Sasa kama ni mbeba taa lazima pia nijitayarishe ili nipokee huyu taa mwenyewe, na huyu taa akiwa ndani yangu nitaimulika nje.
Yes.
Na tunakuta kwamba Yesu alikuja kukitafuta na kukiokoa kile kilichopotea.
Kilichopotea.
Sasa unaona kwamba ukisoma Yakobo 5 mstari wa 19 mpaka 20 kwamba mtu akipotea yule ambaye anamrudisha, yule ambaye ametanga mbali, tunastahili kumfuata Yesu hata sisi tuweze kumrudisha.
Yeah.
Unajua mara nyingi tunawasukuma wanaenda zaidi, tunaongezea mafuta ya kupotea. Sasa lazima lakini sisi tuende katika miji na kila mahali tutayarishe na tuwe na mikakati ya kuokoa watu ili tuwapee nafasi pia wakamjue Mungu. Lakini jambo moja mwalimu, pia kumbe jambo hili tunalifanya tunafanya Mungu anakuwa na furaha.
Anafurahia.
Endelea mwalimu.
Ina maana ya kwamba ikiwa tutamfanya Mungu afurahie, kuna vitu ambayo inamfanya Mungu aweze kuhusunika.
Yeah. Ndio.
Mungu anapatwa na huzuni anapoona watu wake wanaangamia, wanakufa pasipo kumjua Yesu Kristo. Wanasumbuka katika giza la dhambi na mwishowe wanakufa.
Ndio.
Matatizo yanayowakabili watu katika dunia hii, wakati Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao nami nitawapumzisha. Kwa hivyo tunapokuwa wa mashahidi wema, mashahidi waaminifu, maana shahidi mwaminifu ni yule ambaye amemjua Yesu Kristo.
Ndio.
Huwezi kwenda kushuhudia kitu hujui. Naona lazima uwe umemjua Yesu Kristo na kila ambacho amefanya.
Huwezi? Yeah. Ndio.
Kwa mfano, Kristo Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na kupitia kwa neema yake ametubadilisha. Na hiyo ndio sasa inatufanya tuweze kuwa mashahidi. Na tunapoenda na kushuhudia na kuwaonesha watu kile Yesu amefanya na kile ambacho atafanya, kile ambacho amefanya maishani mwetu. Kwa njia hii wanapotoka gizani na kuingia katika nuru, Mungu anafurahia.
Ndio.
Ndio sababu Biblia inasema kwamba kwa kila mwenye dhambi mmoja anayeokoka, mbingu inashangilia na inafurahia.
Amina. Aha. Ndio. Unajua mwalimu, kuna nafikiri katika mada ya siku ya leo tunapewa kisa cha, kuna visa vitatu ambayo Yesu alitoa katika Luka 15.
Yes.
Anasema kwamba kuna kondoo aliyepotea, kuna kipande cha fedha kilichopotea, alafu kuna mwana mpotevu.
Yes. Mwana mpotevu.
Sasa nafikiri niongee juu ya huyu mwana mpotevu. Huyu jamaa alipoenda katika nchi ya mbali, unajua ikianza mstari wa 11 inasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Ule mdogo akamwambia babaye, nipe sehemu ya mali naye niangukia.
Nipe changu bwana.
Inaona utakufa mapema. Wacha nichomoe changu mapema. Akasema, alafu baada ya siku si nyingi akakusanya vyote akasafiri akaenda nchi za mbali ya mbali, lakini akatapanya yote kwa maisha ya uasherati.
Yaani maana yake akastarehe.
Akastarehe na wanawake. Alafu akatapanya yote kwa maisha ya uasherati. Alafu alipokuwa ametumia vyote, njaa kuu ikaingia katika nchi ile, naye akaanza kuhitaji. Alafu inasemekana akaungana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka kulisha nguruwe kwa shambani mwake, kulisha nguruwe.
Nguruwe.
Unaona kama ni himaya ya wana wa Israeli, kulisha nguruwe amejishusha sana.
Sana.
Alafu ni najisi.
Maana nguruwe ni najisi.
16 inasema ati akatamani kula maganda walokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Sasa kama alitamani kujishibisha kwa maganda na hakuna mtu aliyempa chakula chochote, na maana akajishibisha kwa chakula cha nguruwe. Sasa kama ameanguka kama Mwisraeli kulisha nguruwe, kula chakula cha nguruwe, ameanguka kiasi gani?
Mbali sana.
Mbali sana. Yaani ameenda katika, unajua maana yake ni ameenda katika dhambi. Alafu 17 inasema na alipozingatia moyoni mwake akasema, nyumbani mwa baba yangu kuna watumishi wangapi wanakula hata vya kusaza. Unaona?
Tena wanakula vizuri.
Unaona mahali Roho Mtakatifu sasa anaanza kukushikia. Alafu anasema nitarudi kwa baba yangu nami nitamwambia nimekosea juu ya mbingu na mbele zako, na sifai tena kuitwa mwana wako, nifanye tena kama mtumishi wako.
Nimekosea. Yes.
Aliposhika njia kwenda nyumbani, Biblia inasema na alipokuwa angali mbali baba yake alimuona.
Alimuona.
Mungu ni wa ajabu. Baba yake alimuona, akamhurumia. Akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Na alikuwa mchafu sana.
Sasa ndio point yangu hiyo. Akambusu sana. Asante kwa kuishika. Akambusu sana. Alafu anasema kijana akaanza kutoa speech ile alikuwa ametengeneza, hotuba yake, akasema nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sifai tena kuitwa mwana wako. Lakini kuna point ya mwisho nifanye kama mtumishi wako. Baba yake hakumwacha aseme. Baba yake akamwambia, akasema akamkata hapo, leteni vazi lililo bora mkamvike, alafu mkamweke pete kidoleni, kumaanisha ata inherit tena.
Leta nguo. Yes. Amerudi kuwa mwana wa mfalme.
Mwana alafu na viatu miguuni. Mtumishi, tunapoona hapo amemuita mwana wake hata kabla aoshwe, kabla aoge, kabla avikwe nguo, kabla afanye nini, anasema kwa maana huyu mwana wangu alikuwa amekufa, sasa amefufuka, alikuwa amepotea, sasa amepatikana. Yaani ile raha inanipea pastor, ni kwamba kumbe Mungu ananihurumia ningali mwenye dhambi, bado ananikubali na kunikumbatia. Kwamba kumbe basi nikikisha kuvuka, kumbe inampa raha katika roho yake na haoni uchafu wangu tena.
Mungu,
Huyo ndio Mungu ninataka.
moyo wa Mungu una upendo mkuu kwa mwenye dhambi. Mungu hapendi dhambi, lakini anapenda mwenye dhambi.
Amina. Wenye dhambi.
Na anatamani siku zote mwenye dhambi aweze kujirudia na aweze kurudi.
Ndio.
Naona yule mzee alimkumbatia yule, kumkumbatia. Ile unajua unayemkumbatia si mtu hivi hivi. Tena anamkumbatia kuwa mchafu, inaonyesha upendo wa Mungu kwa mwenye dhambi. Kwa hivyo kulingana na lesson hii, tunaposhuhudia upendo wa Mungu huu na kuona wengi wakirudi kutoka uchafu ule kutumikia nguruwe, wanaporudi zizini mwa Bwana, inafurahisha moyo wa Mungu. Mungu anafurahi na kunakuwa na shangwe na vigelegele mbinguni.
Ndio.
Maana moyo wa Mungu unapenda mwenye dhambi.
Amina. Unaona Zefania 3:17 inasema mpaka Mungu anaimba.
Atakufurahia kwa kuimba kwako.
Acha. Yaani mambo kama hayo ndio yanafanya ninafurahia sana Mungu wetu wa mbinguni.
Na hiyo ndio sababu kubwa kwa nini tuweze kushuhudia.
Sasa mwalimu, nauliza, kumbe kuna kule kupeana, sawa?
Yeah.
Na kupeana ninamaanisha kuhusika katika kazi ya Kristo ya enendeni ulimwenguni mote.
Yeah.
Sasa katika hilo tunaambiwa kwamba pia kuna kukua kiroho.
Kiroho.
Endelea mwalimu.
Mwalimu,
Na ninajua unaweza toa ushahidi hai wa maisha yako wewe.
kuna mfano ambayo tunayo. Kuna bahari moja inaitwa Dead Sea. Dead Sea. Inaitwa Dead Sea kwa sababu ni kama imekufa nayo.
Bahari ya Shamu.
Hiyo ni bahari ya Shamu.
Ndio.
Dead Sea. Bado bahari ya Shamu ni Red Sea. Hii ni Dead Sea.
Oh,
Na hii Dead Sea kuna pia bahari nyingine ama ziwa lingine inaitwa Lake Galilee. Lile ziwa la Galili, mahali ambako tunaona huduma ya Yesu Kristo ilifanyika sana.
Ndio.
Kuna mto unatoka hapo unaitwa Yorodani. Huu mto Yorodani umetumika sana, hata Yohana tunaona akibatiza pale, Yesu alibatizwa hapo.
Ndio. Ndio.
Huu mto ukitoka ziwa la Galili ukielekea, unaenda unaenda, mwisho unamalizia the Dead Sea.
Dead Sea, yeah.
Hapo ukiingia hapo, hilo ziwa kwa sababu ya joto jingi na chumvi kiwango cha juu sana, hakuna uhai hapo. Na kwa sababu hautoi, hakuna hautoki. Unapokea River Jordan inaingia kwa hiyo ziwa, lakini haitoi.
Haitoi.
Na hakuna mnyama ambaye ana survive hapo. Sasa hii Ni mfano wa Wakristo ambaye tumepokea neema ya Mungu, tumepokea baraka ya Mungu, tumepokea uokovu wa Mungu.
Ndio.
Na Mkristo ambaye hatoi, ambaye hatumiki, ambaye hashuhudii, yeye anapokea.
Lakini
Mto Yordani una maji safi sana.
Ongeza volume mwalimu.
Una maji safi sana, lakini unapoingia the Dead Sea, yale maji yanakufa. Inaonyesha kwamba wale Wakristo wote ambao hatushiriki katika kazi ya kushuhudia wengine kuhusu wokovu na tumepokea wokovu bure wa Mungu, upendo wa ajabu wa Mungu kwetu, na sisi hatutoi, mwishowe tunamalizia kufa.
Ndio.
Na hii ndio shida kubwa ambayo iko makanisani leo, kwamba Wakristo wengi wanapokea na hawatoi, na kwa sababu hawatoi wameoza, wameathirika. Ile neema imebaki kuwa sumu kwa sababu haitoi, kama vile the Dead Sea.
Yaani wewe ni Mkristo jina, lakini kazi uliotumwa ufanye.
Yeah. Ufanye. Mwishowe unakuwa kama the Dead Sea ambayo haina outlet, yani haitoi. Na tunapotoa mwalimu unapokea.
Lakini kupokea unapokea.
Na tunapotoa mwalimu, anayetoa bado anaongezewa. Naona? Na kwa kuongezewa anaendelea kukua kiroho. Yaani kwamba Mkristo anayeamua kupitia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na neema ya Mungu kuweza kushiriki katika kazi ya ushuhuda, anapoendelea kutoa, anapoendelea kuona wengi wakiingia katika zizi la Bwana kupitia kwa kutoa nguvu zake, uwezo wake, rasilimali zake, yeye pia unakuta anaendelea kukua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Now you know the reason why tuko na what we call spiritual dwarfs in the church today. I'm sorry.
Yaani what miliki, nilikuwa nataka kukupeleka huko.
Mbirikimu wa kiroho. Mbirikimu wa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu hawakui, kwa sababu hawatoi. Wanapokea tu, mwishowe hawakui.
Na kutoa mtumishi umaanishi kwamba ni pesa.
Kwa hivyo
Kutoa unamaanisha kujitoa.
kujitoa,
Acha tutaendelea na hapo tutakapotoka mapumziko. Mtazamaji, najua hii lesson sasa imeanza kushika utamu wake, ndio maana pastor anachemuka. Lakini ngoja kidogo tukienda mapumziko, tukirudi tunaendelea na hapo hapo. Mungu akubariki, usiende mbali. Mpenzi wetu mtazamaji, tunakukaribisha tena tuendelee na awamu ya pili na ni ya mwisho ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Tulipokuwa tunaenda mapumziko, pastor alikuwa amefika mahali pa mbilikimo wa kiroho. Tutaki kusahau hiyo. Tunakuta kwamba wengi tu katika kazi hii mchungaji, najua sisi ambao tuliingia hii dini tukiwa watu wazima, nyinyi mli-inherit, mlirithi kutoka kwa wazazi.
tulisaliwa ndani.
Mna saa zingine mnatusumbua sana kwa sababu ya kurithi hii kanisa. Sisi ambao tuliingia saa zingine tunasomewa, ulikuja juzi wewe unatuambia nini? Tunapotoa mawaidha pengine tunasema hapana, mimi nilifikiwa na njia hii, ninatamania kwamba pia tuende na hii njia kwa sababu kama ilifanya kazi kwangu, wengine pia, unaambiwa wewe acha zako wewe.
Tufikie wengine.
Sasa wale mbilikimo wako kwa kanisa, wao ndio huwa tuko na shida nao, kwa sababu ukiwa mbilikimo ina maana kwamba neno ulipewa lakini neno hutoi.
Utoi.
Wewe ndio ile bahari tunaongea juu yake.
Yeah, the Dead Sea.
Dead Sea, bahari ya Shamu pastor. Kwamba
Hapana, mwalimu, bahari ya Shamu ni Red Sea.
bahari ya Dead Sea na Dead Sea na
Iliyokufa, iliyokufa. Ni bahari iliyokufa.
Haya, sasa tunakuta kwamba wewe ni bahari ambayo haina uhai.
Haina uhai muji.
Hakuna chochote huko ndani, kila kitu kime
Hata uhai ukikuja bado unakufa huko kwake.
Sasa uhai unatoka kule na River Jordan, yani unakuja na ule uzuri wa Yordani, unaingia huko, unachanganyana na hiyo uchafu, hauwezi kuwa na samaki wanaingia huko wanakufia huko, hakuna mtu mwenye, hakuna kitu kina nini kule.
Maji fresh na samaki wanakufa huko.
Sasa hivyo ndio huwa kwamba mahubiri mengi katika mimbari, watu wametoa mahubiri ya ajabu, lakini wale ambao tumekaa hapo kusikiza, mara nyingi tunasikiza tu na tunaenda tunaambia watu mahubiri leo ilikuwa mzuri, huyo pastor leo amenigusa roho.
Ajabu.
Ndio mwisho wa hayo mahubiri. Kama mtazamaji hautaenda nje kuhubiri wala hautatoa neno hili kuwafikishia wale ambao ni wahitaji, wewe ni bahari iliyokufa.
Wewe ni sawa na bahari ambayo inaingia uhai, lakini inahakikisha imenyonga uhai.
Lakini mwalimu, pia hawa mbilikimo wa kiroho wana nafasi ya kukua.
Ndio tunasema, tunajaribu kuwaambia hivi kwamba ikiwa watakuwa na roho ya kutaka kusoma, waondoke katika ile hali waliomo, watabadilika na hawatakuwa mbilikimo tena.
Wataanza kukua.
Endelea mwalimu.
Asante sana mwalimu, ninajua kwamba kadri tunavyoendelea kujitoa, kushuhudia, yani tunamshuhudia kile Yesu Kristo amefanya, upendo ambao ameonyesha pale msalabani Calvary, na pia kushuhudia yale ambao Yesu Kristo ametufanyia, wokovu ambao tumeupokea na jinsi tumekuwa na uzoefu na Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunapoendelea kufanya hivyo, faida kwetu ni kwamba sisi kadri tunavyoendelea kutoa nafasi kwa wengine kumjua Yesu Kristo, na pia tunapata nafasi ya kuendelea kukua. Tunaendelea kuwa na tabia ya Yesu Kristo.
Ndio.
Tunaakisi ile mwenendo wa Kristo, kwa sababu Kristo nia yake na moyo wake ni kutaka wengi waweze kuokolewa.
Ndio.
Na tunapokuwa kwamba na sisi nia yetu na kusudi letu liweze kuwa kwamba kutaka wengi waweze kuokolewa, tunajitoa kwa rasilimali zetu, kwa nguvu zetu, kuendelea kushuhudia, na sisi tunaendelea kukua na kuendelea kuwa kuakisi tabia ya Yesu Kristo.
Ndio. Amina.
Huko ndio kukua kiroho.
Na ukisoma Yohana 7:37 na 8 inasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Yeah.
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Ya uzi
Endelea mwalimu, sitaki kuharibu utamu.
itabubujika kutoka. Yesu anasema aliye kiu na aje kwangu. Unajua kiu Yesu anachozungumzia ni kile ama kule kutaka kupata haki, kupata wokovu.
Ndio.
Unapokuwa na ile tamaa ya kutaka, unajua mtu ili anaposhikwa na kiu hunywa maji akatuliza kiu. Kiu ya kiroho inatulizwa na neema ya Mungu ambayo ndio kama maji ya uzima ambao tunapokunywa kwa Yesu Kristo, na sisi tunapokunywa, tunapopokea tunatakana tutoe.
Ndio.
Tunapopokea tunatakana tutoe wengine pia, ili iweze kuburudisha wengine.
Inastahili kububujika.
Lakini tunapozuia hata sisi tunamalizia kufa kiroho, tunamalizia kufa na hatukui. Kwa hivyo
Tunaanza kupigana kanisani sasa. Roho alienda.
vita vya kanisani, hata siku hizi sijui kama uzee wa kanisa una kazi kiwa
Sasa uzee, hakuna uzee kwa Zoom
kwa sababu shida hii sasa.
ama Google Meet.
Kumbe itafika wakati hata hivyo itakuwa haina maana. Haina maana, by the way.
Hii ndio maana hii pandemic imetufunza kitu.
Na ametufunza kitu
Hili janga limetuonyesha kwamba hata kama mimi ni mzee wa kanisa, huenda ikawa kwamba cheo hiki hakina maana.
kinaweza kosa maana wakati mwingine.
Kinaweza kosa maana.
Mtu mwingine alisema kwamba hii corona ni kama catalyst. A catalyst is a substance that speeds a reaction, but in itself haibadiliki.
Kweli.
Kama ulisoma chemistry yako vizuri.
Nilikuwa kwa dirisha.
Sasa corona imekuwa kama catalyst. Inatusaidia tuweze kugundua kwamba yote ya dunia hii ni bure. Tuweze kutoroka na tumwendee Yesu Kristo. Na tuweze kufanya kazi ya Mungu.
Amina.
Nafasi ambayo tumepewa mwalimu inaweza kosa siku nyingine nafasi tunaweza kuikosa siku nyingine.
Amina. Warumi 12 mwalimu.
Saa hii sasa unaenda kufanya crusade wapi?
Wapi?
Kwanza wewe unapenda kuhubiri makrusade sana. Utaenda wapi?
Kuisha mimi niko kwa Zoom.
Uendi. Uko kwa Zoom.
Watu wanne.
So ni nafasi tumepewa.
Warumi 12 mwalimu, nikusomee kabla ufunganye hiyo point.
Yes.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Yeah.
Kwa maana kwa neema niliyopewa, namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja.
Mwalimu, kuitoa miili yetu iweze kuwa dhabihu. Dhabihu offering ni kafara. By the way ni kafara. Na kafara kuna uchungu unapochinja.
Ndio, ndio.
Unaona, kuitoa miili yetu iweze kuwa kafara ni kwamba ni kujitoa maisha yetu ili tuweze kuwa as sacrifice, tuweze kuwa Tumejitolea kuweze unajua sacrifice ama kafara ni kujitoa.
Ndio.
Kwa hivyo tunapojitoa kutumika na Mungu, kutenda kazi ya Mungu, hiyo ndiyo njia moja ya kushuhudia, kuwasaidia wengine wamjue huyu Yesu ambaye tumemjua, ambaye pia alijitoa.
Kweli.
Na kwa njia ya kujitoa kwake tumepata nafasi ya uzima wa milele. Na pia tuweze kuwapa nafasi wengine.
Amina.
Kwa hivyo tunaposhuhudia hatuwapi watu nafasi ya mwisho ya kuweza kuokolewa, bali tunawapa nafasi ya pekee ya kuweza kuokolewa.
Ndio. Aha.
Yaani kwa kizungu tunasema we don't give them the last chance but the best chance to be saved.
Amina. Amen. Tunaona kwamba pia tunastahili kuwa waaminifu katika mwito wa Kristo. Najua tuliposoma Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 3 na wa 4 kwamba nia ya Mwenyezi Mungu ni kwamba kila mtu aokolewe.
Yeah.
Ukisoma Petro wa pili 3 mstari wa 9 inasema kwamba the Lord is not slack in his promises as men deem slackness, but is long suffering to us that he doesn't want anybody to
Kutimiza ahadi yake. To be lost.
be lost. Sasa tunaona kwamba, nafikiri nisome Kiswahili, mtu aseme mbona usungu mwingi na kipindi ni cha Kiswahili. Inasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Sasa ona, kumbe Mwenyezi Mungu haja yake kuu ni watu wote wafikirie toba. Ndio maana alimtoa mwana wake pekee ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ni uzima wa milele.
Lakini kuna hilo neno ambalo ninaokota hapo linasema bali. Kumbe watu wasipotee, lakini haja ya Mwenyezi Mungu ni watu wawe na uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Ukisoma Isaya 49, kuna jambo nilisoma hapo na 9:6, samahani.
6, 49, 6.
Isaya 49:6,
Fungu ambao napenda sana. Hebu nisome.
Isaya 49:6, sikia vile inasema.
6.
Inasema, naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
Yeah.
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia.
Ya dunia.
Unajua aya hii najua tunaipenda sana wakati watu wanasema kwamba Yesu alitumwa kwa Bani Israeli, wana wa Israeli peke yake, lakini tunaona hapa paka kuna miisho ya dunia.
Kwa wana wa Israeli peke yake.
Lakini point kubwa hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu anataka tuwe waaminifu kwa
Mwito kwa.
mwito aliyetuambia kwamba nendeni dunia ulimwenguni mzima. Sasa kuwa waaminifu ina maana kwamba unajua tayari umeshatoa vipengee vinavyoonyesha uaminifu ni nini. Hasa umesema kwa kutoa, kwa kujitoa katika vitu hivyo vyote. Lakini katika huu uaminifu pia mwalimu lazima, unajua ukisoma hiyo tulisoma Mathayo 28 kuanzia 18, Yesu anasema nimepewa mamlaka yote, alafu ndiye anasema enendeni ulimwenguni wote.
Nenda sasa. Yeah.
Kumaanisha kama ni mambo ya kuwa na mamlaka tayari niko naye na nitakuwa naye hadi mwisho wa dahari. Sasa ina maana kwamba mamlaka yote ya kufanya kazi mpaka mwisho nimekupa. Sasa sisi hatustahili kuwa na uoga wowote, tunastahili tu kuwa waaminifu kwa Kristo naye atutume. Mwalimu, najua unataka kuongeza mambo.
Asante. Kuna kitu ambayo tunaita kwa Kilatini Missio Dei. God's mission.
Ndio.
God's mission. Huduma ni ya Mungu. Hii kazi ni ya Mungu. Angetaka angetuma malaika wamalize overnight.
Hata mawe.
Hata mawe yamalize hii kazi. Lakini kwa sababu ya upendo wake na kwa sababu ana kusudi la kutukamilisha sisi tuweze kuwa tayari kwa uzima wa milele. Ndio sababu anatuhusisha. Anapotuhusisha, kwa sababu moyo wa Mungu unapenda sana wenye dhambi waweze kuokolewa.
Ndio.
Anataka atuumbie moyo huo wa kupenda kutaka kuona watu wameokolewa. Ndio sababu anasema endendeni, anatutuma.
Kweli.
Kwa hivyo, kwa vile huduma ni ya Mungu na sisi ni viumbe vya Mungu, na kweli kwa kweli tumeokolewa kwa neema, si kwa nguvu zetu. Hatuna budi kutii na kuweza kuwa waaminifu kwa mwito huu, maana mwito huu pia tunapoutimiza ni faida kwetu, unatusaidia na sisi pia kuweza kujielewa na kujijua.
Kweli.
Mwalimu, usishangae, nilienda kanisa moja Nilipoenda kwa huduma ya Sabato, sijui tulikuwa tuna afternoon nilikuwa nazungumzia kuhusu evangelism.
Mm. Mm.
Nikagundua kwamba kanisa hili miaka 5 wao hawajawahi kufanya mkutano wote wa injili ama outreach yeyote, ni kanisani tu.
Mm. Hiyo ni kawaida.
Sasa najua hii ni ndio.
Sitaki kutaja makanisa for my own security, lakini ni mengi tu. Endelea mwalimu.
Ujue inarudi kwa pale Dead Sea tena.
Ni kanisa lilikufa.
Wamepokea neema ya Mungu. Wamepokea neema ya Mungu, upendo wa Mungu, lakini wao hawatoi.
Mm. Mm.
Na kwa sababu hawataki kutoa, sasa ni vita, wanangojea mwaka ukikaribia, ni kutaka mimi nataka niwe mzee wa kanisa, mimi nataka kiongozi fulani.
Mm. Mm. Mm.
So hii yote inatokana kwa sababu neema tuliyopokea haifanyi kazi, imegeuka kuwa sumu.
Mm. Mm.
Lazima tuwe waaminifu kwa mwito wa Mungu.
Shetani pia ameweka kiti chake hapo. Mm.
Lazima shetani anajua tutakapotoka kuweza kuwashuhudia wengine, bila shaka kanisa litabadilika na watu watakuwa na upendo.
Mm. Kweli.
Kwa hivyo chunguza kanisa lako.
Na hiyo ndio hataki. Mm.
Kama unaona kwamba hakuna upendo, hakuna kuelewana, ni vitina, kutoka hapa ni kufuta watu ushirika kwa sababu wametenda dhambi, wamezini.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo tu si makosa kudiscipline.
Mm.
Lakini discipline inakuwa nyingi kwa sababu watu sumu, neema ya Mungu imegeuka kuwa sumu kwa kanisa ndani, hawataki kutoka, wanapokea hawatoi, wamekufa kiroho.
Mm.
Kwa hivyo ni vema na ni jambo nzuri, kwa sababu moyo wa Mungu ni kutaka watu wote waweze kuokolewa, tuweze kuomba Mungu atusaidie na sisi tuweze kuwa watiifu, tuweze kuwa waaminifu kwa mwito, tuweze kutoka na kuwashuhudia majirani zetu, marafiki zetu, na kwa njia hii watakapokuwa wameokoka tutakuwa tumetengeneza marafiki kwa Mungu.
Mm. Ndio. Mm. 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 Unajua hilo jambo umelisema mwalimu, shetani anapenda sana kuharibu kazi ya Mungu katika makanisa.
Yeah.
Kwa kizungu tunaita scuttling. Na tunaona kwamba unajua pia kuna wakati tunaweza hubiria watu badala ya kukuja kwa Mungu tuwahubirie waje kwa kanisa. Sasa unajua watu wanakuja kwa kanisa, wanakubali kanisa lakini hawajakubali Mungu wa hilo kanisa.
Mungu wa hilo kanisa.
Sasa mwisho tunakuta kwamba tumefanya kazi ambayo si vizuri sana tu. Ni kama tumeleta badala ya samaki tumevua hivi vitu zingine.
Manyoka hivi.
Tunakuja tumevuna tumeleta ndani ya kanisa. Sasa nafikiri pia sisi tunastahili kwanza, unajua kuna zile lori ambazo zinachukua mafuta pipeline zinapeleka kwa petrol stations, ma depots na petrol station.
Madepots.
Lakini hiyo lori pia huwa inasimama inawekwa mafuta.
Yes.
Sasa unajua imebeba mafuta lakini huwa pia inawekwa mafuta.
Japokuwa imebeba.
Sasa shida ni lori nyingi za hii kazi ya Yesu haziwekwi mafuta.
Hazina mafuta.
Hazina mafuta. Sasa zinazima njiani.
Hazina mafuta, zimebeba mafuta.
Nabeba mafuta lakini zinazimia njiani. Ajabu sana.
Ni kweli.
Kuna shida ambayo tuko nazo nyingi. Sasa tunakuta kwamba kuna vitu ambavyo pia vinafunzwa na mafunzo ambayo yanafunzwa pia ni mafunzo ambayo si ya kweli. Kuna wazee wa kanisa wengi ambao hawasomi. Sasa anakisimama na anasimama mbele wanataka, mimi ni mzee.
Na uangalie sana.
Nafikiri hakuna mahali nitapelekwa, mimi pia ni mzee. Unakuta kwamba wazee wa kanisa wanafunza alafu hawasomi. Sasa anafunza kitu, akipigwa swali anakuwa mkali. Hana kitu cha kusema. Unajua huwezi peana kitu unaona?
Na nashukuru you are speaking from experience kwa sababu wewe ni mzee wa kanisa. Najua mwalimu, pole kwa kukata. Wazee wa kanisa ni watu wa muhimu sana katika kanisa.
Ndio. Najua unasema hivyo ujiokoe. Endelea mwalimu.
Na ujue makanisa yetu watu ambao wameshikilia makanisa ni wazee. Kwa mfano mimi inawezekana niko na makanisa mengi.
Huwezi patikana kila mahali.
Kuna mchungaji ambao kuna makanisa karibu 20.
Mm.
So wale watu wa muhimu ni wazee. Na ningependa kuwa encourage wazee ya kwamba ni vizuri wafuate mzee ambaye ni Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Upendo wa Yesu Kristo wabidishe, waongoze kwa upendo.
Amina. Amina.
Kwa hivyo hata kushuhudia mwalimu kanisa lenye upendo halitaweza kutulia ndani ya kanisa.
Mm. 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 Mm.
Haliwezi kutulia, lazima watoke na kuweza kushuhudia.
Na kuanza kushuhudia.
Unakuta kwamba makanisa mengi yetu
Mm.
hayajulikani mahali wako, na wako hapo in the neighborhood.
Mm. Mtu anauliza ili kanisa lenu liko wapi hii area?
Sisi wahubiri sio, unajua wewe unatembea unatafuta kanisa for almost 1 hour, na kwa sababu bahati mbaya hakuna signboard unaingia.
Wewe unauliza mtu kwa barabara kanisa la Kiadventista, unaenda kuhubiri kanisa hujui. Unajua kanisa la Sabbath la Saturday? Mtu anakuambia hapana.
Mtu, kuna siku nimeenda nikazungushwa makanisa kadhaa kabla nifikie.
Mfikie hiyo kanisa.
Na unajua kufikia nilifikia aje? Niliona mtu amebeba Biblia na kaleson.
Ukamfuata yeye.
Nikageuza gari nikamfuata. Mwisho nikaona, nikampigia honi nikamwambia unaweza kuwa unaenda kanisa fulani, akasema yeye, nikambeba sasa ndio nilifika.
Akakupeleka.
Sasa ina maana hilo kanisa halijahubiri hapo, watu hawalijui.
Si ndio?
Ndio.
Hawajakuwa mashahidi wema. Na unajua kuwa shahidi lazima upendo
Yeah. Mwalimu, dakika zetu zimeisha, nataka ugusie sehemu ya mwisho.
ndio hiyo nauzia. Lazima upendo wa Mungu uweze kuwa ndani yako ukubidishe.
Kweli.
Mwalimu, ningependa usome Wakorintho wa pili
5.
5:14.
Nitakusomea mpaka 20 mwalimu. Kuna utamu huko mbele.
Soma alafu tuweze kujibu hiyo swali.
Wakorintho wa pili 5 kuanzia 14 inasema hivi mwalimu. Maana upendo wa Kristo watubidisha. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili ya yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatujui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. 17 muhimu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama, yani behold, yamekuwa mapya.
Yote
Lakini vyote pia vyatokana na nani? Na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa sisi huduma ya upatanisho.
na Mungu ya upatanishi
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo.
tu wajumbe, mabalozi.
Ndio. Ndio.
Balozi ni mtu ambaye anatumwa katika nchi ya kigeni kuwakilisha
Taifa lake.
taifa lake, interest za taifa lake.
Ndio.
Na pia tunaona kwamba ili uweze kuwa balozi lazima uwe unamtii na unampenda anayekutuma, kiongozi wako.
Kiongozi.
Unajua kile kinaendelea katika Jubilee saa hii.
Kweli.
Lazima uwe unampenda kiongozi wako. Kiongozi wetu ni Yesu Kristo.
Ndio.
Alitupenda kiasi ya kwamba alijitoa maisha yake, ya kwamba Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu, ya kwamba Mungu wetu mwenye upendo mwingi alisukumwa na upendo wake akaweza kuwaokoa, kuwafilia wenye dhambi ambao hawakustahili. Ya kwamba yani tulipokuwa bado tungali wenye dhambi, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Na kwa sababu ya upendo huu mkuu ambaye Mungu ameonesha, unatubidisha.
Ndio.
Paulo anasema upendo wa Mungu unanibidisha. Anajitoa kwenda kuhubiri na kuwapatanisha wengine. Kwa hivyo ule upendo Mungu ametuonesha, tuna deni la kuweza kushare upendo na wengine.
Asante. Kweli kabisa. Mtazamaji, alivyosema mchungaji kwamba kile kinastahili kutupa msukumo wa kwenda kufanya kazi hii ni upendo.
Yeah.
Na upendo ambao nilionyeshwa mimi na Kristo ndio upendo unaonibidiisha mimi nikaondoke, hata mimi nikafanya hilo hilo, hata mimi nikaonyesha mwingine upendo ambaye nilionyeshwa na wengine.
Amen.
Najua Roho na bibi harusi wanasema, kwa sababu nimekuita ukaja, nikasema njoo ukaja, sasa nimekupa uwezo wewe pia kusema njoo. Sasa wewe pia utaita wengine kwa Kristo, kwa sababu ndani yako kunaye yule ambaye nia yake kubwa ni kuwatoa waliomo gizani kuja katika mwanga wake wa milele. Sasa sisi kama hatutakubali, inamaanisha sisi ni bahari ambayo imekufa. Ndio maana tuna shida hapa na pale, makanisa, watu wanapigana ndani ya kanisa kwa sababu kazi waliotumwa hawaifanyi. Sasa wamechukulia kanisa ni wao na kila kitu kinachofanyika kanisani ni wao.
Wamekosa kuwa waaminifu.
Sasa mambo haya yote inawazunguka ni wao tu, wala Kristo hayumo. Ndio maana Kristo anasema, ninabisha mlangoni, yule atakayenifungulia nitaingia. Anabisha kwa sababu hayuko ndani, ako nje ya kanisa la Laodikia. Sasa kumbe kanisa la Laodikia likifungua mlango ataingia. Leo hii Kristo anabisha, anasema mtumishi wangu, tafadhali fanya hivi, fungua mlango niingie kwako ili nikatende kazi pamoja nawe. Mtumishi, tufungie kwa ombi.
Pendwa, karibu tuweze kuomba pamoja. Mtakatifu ishie milele, Mungu wetu mpendwa, tunashukuru kwa upendo huu wa ajabu na neema yako ya ajabu, kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo Yesu ulikubali ukafa msalabani Kalvari kwa niaba yetu, ili sisi tulio wenye dhambi Tupate kuhesabiwa haki, na wewe ambao hukujua dhambi ukahesabiwa kuwa mwenye dhambi. Upendo huu wa ajabu Bwana, tunashukuru na kuomba kwamba utusaidie, upendo uweze kutusukuma ili tuweze kuwafikia na wengine. Ukambariki mtazamaji wetu, na kwa sababu ya neno hili Bwana, endelea kumuimarisha na kumuisha ili kwa pamoja tuweze kuwa mashahidi waaminifu kwa Yesu Kristo. Bariki hata na runinga hii ya Hope Channel Kenya kutokana na nafasi ya pekee ambayo wametujalia ili tuweze kuchambua neno lako takatifu mbele ya watazamaji. Endelea kuwa pamoja nasi unapotubariki. Bariki watumishi wako popote pale walipo, na hata nchi yetu ya Kenya Bwana ukaibariki na kuendelea kusimama nasi hasa wakati mgumu wa COVID-19. Tunajua familia nyingi zinapitia magumu. Kristo Yesu, hebu tembea katika kila hii jamii na uweze kuwapatia tumaini na ufungue njia ili uweze kukabiliana na mahitaji yao. Jina lako litukuzwe, na asante sana kwa neno hili. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba.
Amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Mtazamaji, sasa sisi hatuna la ziada, tuonane asubuhi tutakapochambua Biblia tena. Mungu akubariki.